Okay, Joakim leo bana atakuwa auawe. Huyu jamaa amemvamia geto kwa Joakim, tukataka kumuua sasa. Ila bana Joakim alimzidi nguvu na kutaka kumshambulia bana. Joakim akamzidi nguvu, ona kitu kitu kitu. Joakim akamuua. Sasa huyu jamaa alikuwa ametumwa na Bentezi, alikuwa kabisa kashalipwa na hela yake. Huyu bana Joakim anatakiwa afe leo. Huko naye Mariana anapewa ujumbe kuwa Joakim ataachiwa huru, anasherehekea na Kala. Sasa hapa ndo bwana Bentezi ndo anaonekana akiingia gerezani. Alivyoona Bentezi anaingia gerezani, Joakim akataka kwenda kumfuata. Yuko wapi Bentezi? Ile Bentezi anatoka tu, Bentezi naye anakutana naye. Ila Bentezi alikuwa ni mtu wa kujipanga, alikuwa anataka kuja na mabouncer bana. Mababu ya gereza kuja kumchachafya Joakim. Joakim kwa madharau akapigilia pushi kafa Joakim huyo anaondoka. Huko naye wakili wa Joakim anakuja kuleta madai kwamba bwana Joakim anatakiwa achiwe huru kwa kiongozi wa gereza. Hasa swali la leo ni kwamba maisha ya gerezani ya bwana Bentezi yatakuwaje? Sababu yupo gereza moja pamoja na Turki ambaye alipelekwa gerezani Turki kwa makosa nani? Ya Bentezi. Itakuwaje?